Ambapo unaingia katika aibu aina yoyote, Mungu mwenyewe anaweza kukutoa katika hiyo aibu. Ana uwezo wa kukutoa katika aibu yoyote ambao mpendwa uliweza kuingia ndani yake. Na hakika najua ya kwamba ni mara nyingi sana tunakuwaga tumeachiliwa, ama kuna mambo ambayo huwa tunafanya tunajikuta ya kwamba tumeingia katika aibu fulani ambayo wewe mwenyewe hauwezi ukajitoa ndani yake. Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye hufanya njia kwa wateule na watakatifu wake, na wanaweza kutokea wakati ambapo wameingia kwenye aibu ama aibu imewafikia katika maisha yao. Bwana asifiwe. Si najua ya kwamba kuna kuana kuaibika. Nani ashawahi aibika katika maisha yake? Naona hapa watu hawaibika. Naona tu watu ile watano hawajaibika ama wameshawaibika, lakini wengine they are strong. Hallelujah. Niseme tu ya kwamba aibu isiwahi wafika katika maisha yako. Aibu isiwahi ingia katika nyumba yako. Aibu isiwahi ingia katika kazi yako. Bwana asifiwe. Kwa maana hakuna kitu kinavunjaga mtu moyo wakati ambapo umeaibika. Na ndiposa unaonaga watu wengi hata hujificha, ama watu wengine wanatoroka. Si kuna watu hata wametoroka hii town. Na ukisikia tu habari ni ya kwamba kuna kitu kilitokea ama kuna jambo walifanya, alafu badala ya aibu wakaona ni heri nitoroke. Hata kuna wengine saa hii walikatalia ndani ya manyumba, hawatokagi mpaka mnaulizana fulani yuko? Yako. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kuna aibu iliyompata ambayo hataki kukutana na watu na hataki kuonana na watu. Bwana asifiwe. Ni nini ambao hufanya watu kuingia katika aibu? Jambo la kwanza ambalo Mkristo huingia kwenye aibu ni wakati ametenda dhambi. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho ni kibaya kama Mkristo amejikuta ametenda dhambi. Na kuna wengine hutenda dhambi na wamejificha, lakini huwa inajulikana. Bwana asifiwe. Wanatenda dhambi lakini inajulikana. Kwa hivyo dhambi huleta aibu katika maisha ya Mkristo yule yoyote. Maana tunajua ya kwamba unastahili kusimama vizuri, unastahili kuwa mtu ambaye ni mwelekezi, lakini wakati ambapo unajikuta ya kwamba umefanya dhambi, ndio unakutaka Wakristo wanakosa kuja kanisani. Unakuta mwingine hata hataki kukaa pamoja na wengine, maana anaibika. Hata kama ulifanya dhambi ya siri, unakuwa na guilt ndani yako, na hiyo guilt inaletaka shame katika maisha yako, na unaona kana kwamba kila mtu anajua kile ambacho ulifanya, na kwa hivyo unaingia katika nini? Aibu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Isaia, tusome katika kitabu cha Isaia 47. Tuone taifa ambalo lilikuwa linaibishwa, lakini wewe jiweke katika hiyo taifa ambalo Bwana alikuwa anatangaza aibu juu ya maisha ya hiyo taifa. Na tutaanzia tu mstari wa kwanza ili tupate kuelewa na kufahamu vizuri. Mstari wa kwanza inasema hivi katika kitabu cha Isaia 47. Isaia 47 and verse 1. Natumai ya kwamba mmefika mahali pale. Neno la Bwana linasema hivi: haya, shuka Keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli. Keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakaldayo. Maana hutaitwa tena mwororo, mpenda anasa. Toa mawe ya kusagia, usage unga. Vua utaji wako, ondoa mavazi yako. Funua mguu wako, pita katika mito ya maji. Uchi wako utafunuliwa, naam, aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yoyote. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu aliangalia na akatazama taifa ambalo lilikuwa limejiinua ama taifa ambalo lilikuwa limebarikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Danieli utaona nchi ya Babeli ilikuwa imebarikiwa na nchi ilikuwa na mfalme aliyekuwa na nguvu, na ni taifa ambalo lilikuwa limeheshimika katika dunia yote, maana walikuwa wametawala mataifa mengi. Na kwa hivyo mahali hapo unasikia ya kwamba Mungu anasema ya kwamba katika kitabu hiki cha Isaia ni ya kwamba huyu binti Babeli ni mtu ambaye katika maisha yake alikuwa amependeza na alikuwa na umbo nzuri, alikuwa amebarikiwa, alikuwa ana vyote alivyokuwa na vihitaji. Na ndiposa anasema haya, shuka. Huyu mtu ambaye alikuwa anatembea katika uzuri wake, alikuwa ana vyote alivyokuwa anataka, alikuwa ameheshimika, lakini imefikia ni wakati ambapo Mungu anatangaza kushuka kwake. Bwana asifiwe. Hujawahi ona kitu cha aibu katika maisha ya mtu kama kushushwa katika hadhi ambayo ulikuwa ndani yake. Wewe ulikuwa umeinuliwa, wewe ulikuwa umeheshimika, wewe ulikuwa unapendeza, lakini imefikia wakati kwa sababu ya kutomkuridhisha, kumpendeza Mungu, anasema ushuke. Kwa hivyo anasema haya, shuka, keti mavumbini. Bwana asifiwe. Tuseme kuna kiti mahali hapa, wewe umekalia kiti, alafu mtu anakuja na kuambia haustahili kukalia hicho kiti tena, wewe unastahili kukaa hapa chini kwenye mavumbi. Hadhi yako imeshukishwa. Ulikuwa ukalie kiti, lakini umekalishwa kwenye mavumbi. Kumaanisha nini mpendo? Ya kwamba vitu vizuri ulivyokuwa navyo sasa tena vimetwaliwa, havyuko mikononi mwako. Mamlaka uliyokuwa nayo yametwaliwa, hauna mamlaka tena katika jina la Yesu. Wewe ulikuwa unatawala, wewe ulikuwa unasema, badala ya kusema sasa unanyamazishwa, hakuna sauti tena. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu cha aibu katika maisha ya Mkristo uliyekuwa na usemi, uliyekuwa umeheshimika, lakini sasa badala ya kuketi kwenye kiti uwe wa kusema, wewe umeketishwa mavumbini. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ya kwamba saa hizi hata hakuna mtu anataka ushauri wako, hakuna mtu anataka kusikia kile ambacho unasema, kwa sababu wewe umefarakana na Mungu na amesema amekushusha kutoka kwenye kiti na umeketi kwenye mavumbi. Itakuwa ni hatari sana mpendwa, wewe ambaye umeokoka mpendwa, wewe ambaye unaona kana kwamba unayajua yote, wakati ambapo Mungu ataona vile ambavyo ulivyo, wewe ambaye unafanya dhambi kwenye siri, wewe ambaye unafanya maovu, kuna wakati kama hatutajua, tutajua wakati ambapo tutakuona umeketi mavumbini. Bwana asifiwe. Tutajua na tutafahamu ya kwamba mahali Fichika kwa vile ambavyo njia zako tutaziona zilivyo. Mungu mwenyewe atasababisha na watu watajua. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mpendwa, tutaona ya kwamba katika nyumba yako hakuna amani, wakati ambapo tunaona ya kwamba katika nyumba yako wampatani, hadi ambayo watu walikuwa wanashangilia hiyo familia, wanasema katika hii familia iko sawa. Kuna wakati kwa sababu ya dhambi na maovu tutajua tu mpendwa. Bwana asifiwe. Wakati ambao watu watasema kama nyumba ni ya fulani wache ikae, lakini kuna wakati ulikuwa unaenziwa. Ewe Bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi. Haleluya! Hapa ni wakati ambapo mtu anashukishwa mamlakani. Ulikuwa wa kuongoza, ulikuwa watu, lakini sasa unaambiwa ya kwamba uketi chini. Hakuna aibu kama hiyo mpendwa. Na ndiposa unasikia ya kwamba kuna watu hata saa hizi hatujui, ulipewa mahali uongoze, na tukisikia umetolewa tutajiuliza maswali mengi. Tutajua ya kwamba kuna jambo ambalo umefanya na ndiposa Mungu amekukataa. Wakati Mungu amekukataa, hapo ndipo ambapo utakapokuwa ya kwamba ulichokuwa nacho umenyang'anywa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba shika sana kile ulicho nacho, usije ukanyang'anywa. Lakini tutakapoona ya kwamba umenyang'anywa, basi tutajua ya kwamba ni katika aibu yako mpendwa. Maana ni wengi, kuni wengi wapendwa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma story moja ya politician wa hapa Kenya, na alikuwa na nguvu nyingi na alikuwa na uweza mwingi, lakini because ya maisha yake ya corruption na maisha yake ambao hayakuwa mazuri, saa hizi anaandikwa, walikuwa wanamwandika ya kwamba ni a legend who was rich but now poor. Saa hizi ukimwangalia, and he was an intellectual, alikuwa ni msomi, alikuwa na advice, alikuwa na hekima, lakini saa hizi ako kijijini kwao, hata hakuna mtu anamheshimu na ile PhD yake. Bwana asifiwe. Hatokai kwao nyumbani. Mtu alikuwa anaishi Malavington huko Nairobi, alikuwa anatembea kwa magari makubwa, lakini saa hii pengine wheelbarrow ambao anatumia kwa shamba yake. Alishushwa ardhi na kwa aibu amekaa nyumbani, hatoki. Na ni wengi wapendwa, waliokuwa katika mamlaka, waliokuwa katika hali ambayo walikuwa wameingia, lakini kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya makosa walijikuta ya kwamba wameshushwa na saizi nafasi yao haipo tena. Bwana asifiwe. Hata kwa society ni hivyo ndivyo ilivyo. Unashuka kutoka kwenye kiti unaketi mavumbini. Alikuwa anatembea na Mercedes Benz, sasa anatembea kwa miguu. Bwana asifiwe. Dhambi wapendwa, inalete kuwa na aibu katika maisha yako. Jambo lingine ambalo linaletaga aibu katika maisha ya Mkristo ni kuwa disobedient. Mtu ambaye ni disobedient, hatii mamlaka, hatii Mungu wetu, hatii neno la Bwana, yule mtu anaingiaga katika aibu ya maisha yake. Angalia mtu kama Kwa kukosa tu kutii sauti ya Mungu na kufanya kinyume na vile ambavyo alikuwa ameagizwa. Na mnakumbuka kama nyinyi wale ambao husoma Biblia ya kwamba kuna kabila ambalo liliwazuia wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani, walikuwa wanaitwa Waamaleki. Na Waisraeli walipoingia katika nchi ya Kanaani, baada ya miaka 500 Sauli ameinuliwa kuwa mfalme. Mungu anasema ya kwamba nimekumbuka. Bwana asifiwe. Nimekumbuka makosa Waamaleki walifanyia watu wangu. Kwa hivyo Mungu, hata kama makosa yako, dhambi zako zitakaa miaka ngapi, bado Mungu atakumbuka. Watu hao waliwakosea Waisraeli miaka 500 iliyopita, lakini Mungu alikumbuka. Kwa hivyo Sauli akaambiwa, enenda ukawamalize Waamaleki wote, usibakishe hata mmoja, hata mpaka mifugo na watoto na wanawake, maliza kila kitu. Lakini Sauli alifanya nini? Alibakisha ng'ombe, mbuzi, akabakisha mfalme Agagi. Kwa hivyo akadisobey neno la Mungu kama vile alivyoagizwa. Kwa hivyo naye Mungu akasema ya kwamba na mimi nimekuondolea ufalme wako kwa aibu yake. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mtu ameondolewa mamlaka yake na kitu kimeondolewa ndani yake, sasa anaanzaga kutumia nguvu zake, anaanzaga kutumia maarifa yake mwenyewe ambayo haitamfaidi. Kwa hivyo Sauli alipojua ya kwamba Bwana amemuondolea ufalme wake, alijua ya kwamba yule ambaye anapewa ufalme ni mtu mdogo, ni mtu ambaye asiye na jina, ni mtu ambaye anatoka katika ukoo ambao hata hawana jina. Kwa hivyo aliamua ya kwamba atadili na yeye na atamuua. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama mtu aliye na aibu. Hatasimama, atafanya jambo lolote kujionyesha ya kwamba bado ako, bado niko. Lakini aibu imeshakushika, maana kilichokuwa nacho kiliondolewa. Disobedience. Bwana asifiwe. Usiwahi kuwa disobedient person, maana kuna wakati ambapo hiyo kitu ulicho nacho kitaondolewa katika jina la Yesu. Sauli iliondolewa mikononi mwake na akaambiwa imepeanwa kwa jirani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati ambapo mpendwa, baraka ambazo uko nazo zinaweza ondolewa na zipewe jirani yako. Baraka ulizo nazo zinaweza ondolewa na zipewe ndugu yako. Wewe ndio ulikuwa mkubwa kwenyu, wewe ndio ulikuwa kusema katika familia, lakini kwa sababu ya kuwa disobedient, pengine hata hauwatii wazazi, hauheshimu wale wengine wadogo, Mungu hukuja na anasema ya kwamba hautakuwa mkuu tena, lakini mdogo wako anachukua nafasi yako. Kwa aibu yako, aliyekuwa mdogo anakutawala. Bwana asifiwe. Mpendo, usiwahi kubali aibu ya kuondolewa kile ulicho nacho kukipeano kwa yule mwingine. Bwana asifiwe. Yakobo anabariki watoto wake, lakini anafikia Rubeni, anakuambia ya kwamba, anaambia Rubeni, wewe ndiye malimbuko yangu ya kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza, lakini laana isivwe kama vile ilivyo, maana mamlaka ya uzaliwa wa kwanza inaondolewa na inapeanwa kwa ndugu yake mdogo, maana alipanda kwenye kitanda cha baba yake. Bwana asifiwe. Kuwa disobedient na kufanya dhambi, baraka ambazo zilikuwa ni zako zinaondolewa. Rubeni akaondolewa zile Yaani ya kwamba hataenea, hatakuwa na baraka zozote. Bwana asifiwe. Lakini ukirudi kusoma katika kitabu cha Deuteronomy utakuta Musa akirejesha baraka katika ukoo wa Rubeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, kile ambacho Mungu ameazimia kukufanya uwe, na hata kama imekuwa by merit, wewe shikilia sana, maana wakati kitaondolewa itakuwa ni aibu katika maisha yako. Ni heri kuishi vizuri wapendwa, badala ya kuishi na aibu maishani mwako. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni watu wengi wamekufa, ni watu wengi wameondoka dunia hii kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa aibu maishani mwao. Bwana asifiwe. Yaani kwa wengine ni kukua tu don't care. Binti fulani alikuwa ya kwamba anataka kuolewa, lakini kwa sababu alikuwa ni mrembo na amepozwa na jamaa fulani. Imagine siku ya harusi anatoroka. Kijana amefanya kila kitu vile inavyostahili, lakini D-Day ya harusi msichana anajificha, maana anasema ya kwamba hakuwa tayari na bado hajakula maisha. Kwa hivyo akajificha wakati ule, na alidhani ya kwamba ataendelea vizuri. Lakini mpendo, wacha nikwambie, kwa sababu alilete aibu kwa familia ile na akalete aibu kwa familia yao, ndiyo ilikuwa kwa wakati, lakini iliisha. Lakini yeye mwenyewe maisha yake yaliishia ya aibu kuliko ile ambayo alikuwa ameletea yule kijana na familia zao. Kwa sababu gani? Alidhani ya kwamba ataendelea vizuri, lakini katika ile hali alikumbana na magonjwa. Bwana asifiwe. Na alikufa kifo cha aibu. Angeishi kwa ndoa vizuri, kama angeolewa angekaa vizuri, lakini kwa sababu aliona ya kwamba bado sijakula maisha, ama ya kwamba bado sijaona raha katika dunia, akaamua ya kwamba wacha harusi ikae, wacha nikule maisha. Maisha ikamkula, na kwa aibu yake akafa kifo ambacho kilikuwa cha aibu. Na hata kabla hajakufa aliteseka. Wapendwa, aliteseka. Na ni Wakristo wengi ambao wanateseka katika maisha ya dunia hii kwa sababu ya dhambi na makosa waliofanya na disobedience ambao walikuwa nazo, wanaishia katika mateso mengi. Tulikuwa hatuna msichana pia katika kanisa Abundant Grace tukiwa KCC, and she was a very good girl, na alikuwa muombezi na alikuwa anafanya kazi vizuri ya ushering, lakini kwa sababu ya kutongoja na kwa sababu ya kuona kana kwamba amechelewa katika kuolewa, akajikuta ya kwamba ameshikana na kimutu. Yaani huyo dada tunamkumbuka, tunaona aliwaste maisha yake. Huyo dada hakuwa anakosa kesha na morning glory, na alikuwa amebarikiwa, kazi alikuwa nayo mzuri, alikuwa anafanya kazi, alikuwa na pesa, lakini kwa sababu ya kutotosheleka na kutongoja Mungu, akaamua kushikana na mtu aliyemdanganya na akacontract ugonjwa, akagonjeka, akagonjeka, akawacha kazi kwa aibu aliyokuwa aliiona, akasingizia mambo fulani fulani kanisa, lakini kumbe yeye mwenyewe aibu imemshika akatoroka. Hata mpaka wale hatujui ni kwani mahali alienda. Aibu. Bwana asifiwe. Wewe unaonekana wewe uko salama, wewe ni mzuri. Tunakuona vile ambavyo unafanya kazi ya Mungu, tunakuona vile ulivyo mzuri mrokole, lakini kumbe kuna mambo unafanya tofauti, itakuja kukupata katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna kitu baya kama aibu. Hebu sikia vile inasema, ewe binti wa Kaldayo, maana hutaitwa tena mwororo, mpenda anasa ama mpenda furaha, ambaye imebarikiwa. Hautaitwa mwororo. Unajua msichana ambaye ni mwororo ni yule ambaye anapendeza karibu kila mtu. Ni mwororo tu, yaani anapendeza. Lakini kwa sababu ya vile alivyo Mungu amemwambia ashuke kutoka kwenye kiti chake, anaambia ya kwamba hautaitwa mwororo tena, hakuna mtu utampendeza, maana sasa utakaa kama mtu ambaye aliyeparara. Mstari wa pili, toa mawe ya kusagia usage unga. Angalia mpendwa, wewe ambaye ulikuwa unaishi maisha mazuri, wewe ambaye ulikuwa unaishi maisha ya baraka, wewe ambaye ulikuwa unafanyiwa kazi, wewe ambaye ulikuwa unaletewa kila kitu, saa hizi Bwana anasema ya kwamba hautapata unga kwa urahisi, wewe mwenyewe utajisiagia. Na kazi ya kusiaga unga ilikuwa ngumu. Si mnajua watu wa zamani vile walikuwa wanasiaga na mawe. Unaweka nini, unasiaga na mawe, unasiaga. Mwana wa mfalme, mwana wa ama binti ambaye alikuwa ameenziwa, analetewa kila kitu, anafanyiwa kila kitu, anaambiwa sasa imefikia wakati wako wa kusaga unga. Hii ni aibu aina gani? Hii ni aibu aina gani mpendwa? Umeshushwa kutoka hali ya kutumikiwa, sasa wewe ndio umeanza kutumikiana ama umeanza kujitumikia kwa sababu ya vile ambavyo njia zako hazikumpendeza Mungu. Aibu inakushika. Bwana asifiwe. Angalieni mtu kama Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnazari wa Mungu mwenyewe ambaye Bwana alikuwa amemteua kuinua ama kutetea wana wa Israeli na kuwapigania. Lakini kwa sababu ya dhambi na makosa na kutotii sheria ya wana wa Israeli ya kwamba hautaoa wanawake wa nje, lakini yeye alienda kutafuta wanawake wa nje. Nini kilichompata? Aibu ya kunyolewa nywele, aibu ya kusiagia Wafilisti ngano, mtu ambaye alikuwa anaua watu maelfu, mtu aliyekuwa na nguvu, saizi hana chochote, hana uwezo wowote, amekuwa mateka. Aibu. Bwana asifiwe. Usiwahi kubali aibu ifike katika maisha yako mpendwa. Shika sana kile ambacho Mungu ametia ndani yako, na usiwahi toka katika mapenzi ya Bwana na katika njia za Mungu. Maana kama Samsoni angejua wale maadui aliyokuwa anawapiga, sasa ameenda kuwasagia ngano. Zile nguvu ambazo alikuwa anatumia katika kutetea watu wao, hizo nguvu anazitumia kusiagia Wafilisti ngano. Kile ambacho ungefanya kwa ajili ya familia yako, sasa unafanyia wengine. Bwana asifiwe. Maisha hubadilishwa, maisha yanabadilika. Wewe ambaye unajua ya kwamba kuna watu ambao wakati walikuwa wamebarikiwa, walikuwa ya kwamba wako na wafanyikazi, kama ni wamama Unatafuta mfanyikazi wa nyumba, anakufanyia kazi, anakufulia na kile kingine chote, lakini kwa sababu ya maasi yako na uovu wako yamebadilishwa tena. Wewe ndio unaanza sasa kutafuta vibarua. Ni aibu mpendwa, kuondolewa kwenye kiti na kukalishwa kwenye mavumbi. Ulikuwa unafuliwa, wewe ndio unaenda tafuta hizo vibarua. Hapana mpendwa, usikubali katika jina la Yesu. Wewe umeandikana kazi, usikubali kuwahi andikwa tena, maana neno linatuambia ya kwamba Mungu hutupandisha kutoka utukufu moja hadi ule mwingine. Lakini kama hautakubali mpendwa, hata ile kidogo ulicho nacho utanyang'anywa kwa aibu yako. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama aibu katika maisha ya Mkristo. Usiwahi kubali mpendwa uaibike ama aibu iwahi kufika katika maisha yako. Hiyo itakufanya utoroke Kenya hii ama utoroke hii Kericho. Tusikie ulienda Marila, mahali kukavu. Bwana asifiwe. Wale watu ambao wanakataa instructions ama kuambiwa. Unajua ya kwamba kuna watu ambao wanapewa mawaidha ama wanakuwa counseled, wanaambiwa fanya hii, lakini hawataki. Wanaambiwa hii njia yenye unaiendea sio nzuri. Anaambiwa ya kwamba wewe matendo yenye unafanya sio ya Mkristo, hasikii. Uko katika nyumba ya Bwana, lakini huko nje Bwana, vitu vyenye unafanya, maisha ambayo unaiendea, tunakwambia sio mzuri. Wapendwa, usiwahi kuwa ya kwamba unafanya jambo mbaya na umekuwa ya kwamba unakuwa instructed ama unakuwa unaelezewa ya kwamba ni vibaya na ukose kurekebisha. Ni heri mpendwa urekebishwe, kwa sababu kuna siku kile ambacho unafanya kitalipuka na kitakuwa kwa aibu yako mpendwa, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Methali 13, Proverbs chapter 13 and verse 18. Methali 13:18 inasema hivi: umaskini na fedheha zitampata yeye akatae kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna mtu ambaye anakataa maonyo, kuna mtu ambaye anafanya mambo na anajua jambo hili ninafanya sio nzuri na haliambatani na neno la Bwana. Unajua ya kwamba unaambiwa ya kwamba uzinzi ni mbaya, unaambiwa ya kwamba kushikana na mume wa mtu mwingine ni vibaya, unaambiwa ya kwamba wapendwa, kuiba ni kubaya na kufanya mambo mengine ni vibaya. Umekataa hizi instruction, umekataa kusikia dhambi ni mbaya. Wapendwa, neno linasema ya kwamba umaskini na fedheha zitakupata wewe. Fedheha inapoingia katika maisha yako mpendwa, umaskini unapoingia ndani ya maisha yako mpendwa, hapo ndipo aibu inakupata na unasema heri ningelijua. Kuna watu ambao hata saa hizo wanasemaga heri mpendwa, ningekaa na nisifanye dhambi na makosa. Bwana asifiwe. Tafadhali, neno la Bwana linatuonya, na neno la Bwana ni la kweli na la amina. Linaposema ya kwamba utakuwa masikini, wacha kuangalia umaskini wa mali, kwa maana hata hiyo itakuja.
Angalia umasikini wa mahali ambapo ungekuwa, lakini umerudishwa chini. Hakuna kitu kibaya kama umasikini wa aina hiyo. Hizo fedheha mpendwa zinakupata katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unarudiwa na mtu anakuambia ukweli, kila kitu jambo hili unafanya sio mzuri, rekebika. Na usiwahi kubali mtu akuencourage katika dhambi. Mtu asiwahi kukuencourage katika matendo unafanya, na wewe unajua ya kwamba ni mabaya na unaendelea, hata akiwa ni mtu aina gani mpendwa, anakutafutia aibu ya maisha, anakutafutia aibu ambayo hautawahi jitoa ndani yake. Kaa katika neno la Bwana kama vile neno linavyosema. Urudi katika hiyo tu Isaia 47 mstari wa 3 inasemaje? Uchi wako utafunuliwa. Hakuna kitu kibaya mpendwa kama mambo ulikuwa unayaficha. Tunakuona vile ambavyo uko mzuri, tunaona vile ambavyo umerebeka, tunaona vile ambavyo unafanya mambo, lakini kuna wakati uchi wako utafunuliwa, matendo yako yatafunuliwa, njia zako zitafunuliwa. Wewe ambaye unasimangaga watu tutakujua. Wewe unaopeleka mambo ya watu na kufanyia watu tutajua katika jina la Yesu. Uchi ule ulio nao utakuja kufunuliwa. Bwana asifiwe. Wewe unayepangiaga watu mabaya, wewe ambaye unapangana fitina, kuna wakati tutajua uchi huo utafunuliwa na tujue ya kwamba ni wewe. Halo, Bwana asifiwe. Uchi wako utafunuliwa na aibu yako itaonekana. Kuna watu ambao wako na aibu na imefichika ama wanajaribu kuificha, lakini kuna siku itaonekana. Haitawahi fichika milele. Haitawahi fichika milele. Bwana asifiwe. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yote. Kwa hivyo mpendo, usiwahi kubali kukaa katika aibu fulani. That shame itakapofunguliwa inaibisha hata kanisa. Bwana asifiwe. Haujawahi kutana na mtu ambaye amepata aibu ya kimaisha. Jambo la kwanza katika maisha yake anakuwa a confused person. Yaani yule mtu hajielewagi, maana aibu ikimpata hajui afanye nini. He becomes or she becomes confused in life. Hajui anzie wapi, hajui amalizie wapi. Maana aibu inapokuja hata unashindwa unakimbilia nani. Ukishakuwa confused katika maisha yako kwa sababu ya aibu, you become sorrowful. Yaani unakuwa mtu wa kusononeka. Hujawahi kuta mtu anasononeka, anaga furaha. Anaga furaha katika maisha yake, na ndio unakutaka wanajificha. Hawataki kuonana na mtu yoyote, hawataki kujitokeza. Na hakuna kitu mbaya kama kuwa sorrowful. Yaani mtu wa kusononeka, maana mawazo yanakimbiaga. Na mtu ambaye amepatikana na aibu, Bwana asifiwe, kama huyu Binti ambaye tunamsoma siku ya leo wa Babeli anakuwaga dishonored, hauna heshima tena, hauheshimiwi na mtu yoyote tena. Bwana asifiwe. Na ndiposa katika kitabu cha Ecclesiastes inasema ya kwamba hakuna mwandishi anasema niliona kitu ambacho ni cha aibu wakati ambapo wana wa mfalme wanatembea kwa miguu na watumwa walipanda farasi. Bwana asifiwe. Yaani wewe unastahili kuwa ya kwamba wewe ndio umepanda farasi, watumwa wanaiongoza, lakini sasa imekuwa vice versa. Kwa aibu yako wewe ndiye ambaye unavuruta nini? Farasi, mtumwa akiwa juu yake. Halo. Hamani na Mordekai. Haman alikuwa the right hand man of the king, alikuwa ameheshimika na ameogopewa, lakini nini ilitokea kwa aibu yake? Mfalme anaota usiku ama anakosa usingizi, anasema niletewe kitabu cha kumbukumbu na nisomewe. Aliposomewa pakapatikana mahali ambapo Mordekai alitimbua njama ya kumuua mfalme, na mahali hapo paliposomewa mfalme, mfalme akasema, na je, mtu huyu Mordekai alifanyiwa nini? Mordekai alikuwa ni watchman ama alikuwa gatekeeper katika nyumba ya mfalme. Alikuwa mahali pale nje na watu wengine, lakini mfalme anauliza, huyo mtu wa hadhi ya chini, huyo mtu ambaye hata hajulikani, alifanyiwa nini? Aliyekuwa anasoma kitabu akamwambia hakuna kitu alifanyiwa. Bwana asifiwe. Alafu saa zile wana maongezi yanaendelea, Hamani anaingia, mtu ambaye ameheshimika anainamiwa. Mfalme anamuona, anamuita Hamani, njoo. Anamuuliza swali moja, mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu, ungetoa wasia gani? Afanyiwe nini? Bwana asifiwe. Hamani akajua ya kwamba ni nani mtu mwingine ambaye mfalme anampenda ila ni mimi? Ni nani ambaye anaweza heshimiwa na mfalme ila mimi? Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaonaga ya kwamba hao tu peke yao ndio ambao wanaheshimika, hao ndio walio katika mstari wa mbele, hao ndio wako karibu na kiongozi, hao ndio wako na kila kitu wanajua. Kwa hivyo wakati jambo linatokeaga, yeye ndiye anakuwa wa mbele kusema mambo mazuri. Kwa hivyo Hamani akasema na aletewe farasi ambao mfalme huwa anaipanda, iliyo na taji ya mfalme, na alafu mtu huyo avaishwe mavazi ya kifalme, apandishwe juu ya farasi, alafu mtu wa heshima. Bwana asifiwe. Mtu wa heshima, waziri fulani aende na hiyo farasi, kama huyo mtu amepandishwa juu, akisema kwamba hivi ndivyo ambavyo mtu anafanyiwa na mfalme ambaye mfalme anataka kumheshimu, hivi ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule mfalme anamheshimu. Kwa hivyo Hamani alijua ya kwamba atazungushwa katika hizo streets za city, watu wakimshangilia. Bwana asifiwe. Basi yeye hakujua kile kilichoko kwenye moyo wa mfalme, maana mfalme anakuwa na mambo mengi na siri nyingi, kama vile tu Mungu wetu wa mbinguni.
Alivyo na mipango mizuri na mtu fulani, mtu ambaye ananyenyekea, mtu ambaye hajiinui, mtu ambaye anamheshimu Mungu. Bwana anakuaga na mipango mizuri na maisha yake. Kwa hivyo Hamani akaambiwa ya kwamba unaona mtu yule ambaye anakuaga kwenye lango ambaye anaitwa Mordekai, lisipungue hata jambo moja ambalo umesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mordekai akapandishwa kwenye farasi na manguo za mfalme na kila kitu. Na halafu mfalme akatoa instruction ya kwamba wewe ambaye ulikuwa unadhani ni wewe, sasa mzungushe. Bwana asifiwe. Yaani wewe ambaye uliona ya kwamba ndio utafanyiwa, sasa fanyia wengine. Kwenye kiti cha enzi umeshukishwa mpaka mavumbini. Badala ya kupanda kwenye farasi, wewe vuruta farasi kwa aibu. Bwana asifiwe. Imagine, unajua ukisoma hiyo kitabu cha Esther utasikia ya kwamba Hamani alikuwa anainamiwa na watu wote, mahali popote anapita watu wanamuinamia. Bwana asifiwe. Lakini saa hizi farasi ya mfalme ni nani yako juu? Mordekai. Watainamia nini? Watainamia Mordekai aliyevaa mavazi ya kifalme na amevurutwa na mtu ambaye ni a noble person, ndiye anaenda akisemaga hivi ndivyo ambavyo mtu atafanyiwa yule ambaye mfalme anamheshimu. Hata na wewe mpendwa, wakati Mungu atakuheshimu, hivyo ndivyo utakavyofanyiwa na wale watu wanajiona ni wakubwa. Utapata feva na kibali, badala ya aibu utaheshimiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kuwa mtu ambaye ana aibu maishani mwake. Maana hata mtu aliye na aibu kuendelea kwake ni vigumu. Kuendelea kwake ni vigumu. Kama jambo la kwanza, you are a confused person kwa sababu ya aibu. Jambo la pili, wewe ni wa kusononeka, alafu umeshushwa hadhi. Utawahi endelea mpendwa? Hauwezi ukaendelea. Bwana asifiwe. Hosea 2:10 nasemaje? Wakati ambapo Mungu anataka kufunua uchi wako, hakuna mtu atakayeweza hata kukutetea hata siku hata moja. Aibu itakupata kama vile ambavyo Hosea anasema hivi, na sasa nitafunua aibu yake mbele ya macho ya wapenzi wake, wala hapana mtu atakayemuokoa katika mkono wangu. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu ameruhusu uchi wa aibu yako ionekane, hata ufanye nini ama uende wapi, hakuna mtu atakaye kuokoa kutoka kwenye mkono wa Bwana. Utaingia katika hiyo aibu na utaishi katika hiyo aibu. Si ni heri mpendo ukae katika vizuri katika njia za Bwana? Si ni heri mpendwa usije ukakuwa kutenda dhambi na makosa aina yoyote. Si uwe mwaminifu, si uwe mtu wa kusikia, si utende kama vile ambavyo umeambiwa, na aibu isiwahi kukupata. Bwana asifiwe. Hata saizi wapendwa, wakati ambapo utasikia kanisa linatajwa kwa ubaya, sio kwa sababu Kanisa ni mbaya, ni kwa sababu kuna watu ambao they are shaming the church kwa sababu ya matendo yao na njia zao ambazo hazimpendezi Mungu. Kanisa linakosa heshima. Bwana asifiwe. Makanisa mengi, kanisa kama letu, Biblia inasema ya kwamba unaweza kuwa na jina nzuri, lakini wewe tayari umeshakufa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 3, una jina nzuri, lakini wewe mwenyewe umeshakufa. Na inasema ya kwamba usipotubu naja kwako upesi na kuondoa kinara kilichoko katikati yenu. Bwana asifiwe. Huko nje kanisa la Abundant Grace tunaweza kuwa na jina nzuri, lakini hapa ndani kuna mapoza, kuna vitu ambavyo si nzuri, hazimpendezi Mungu wapendwa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo saizi tunaweza kuwa tunafunika, tunaweza kuwa ya kwamba tunafunika na tunaonekana wazuri, lakini wakati ambapo mambo yataendelea vile yalivyo, kuna wakati Mungu atafunua uchi wa kanisa na mtajua, ai, kumbe hii kanisa inakuwaga hivi. Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengi ambayo tumesikia, lakini yalipofunuliwa, mume unajua kwamba kumbe haya ndiyo mambo yanaendelea mahali pale. Bwana asifiwe. Usiwahi mpendwa kuwa mmoja kati ambao wataibisha jina nzuri la kanisa. Usiwahi kuwa mtu ambaye mpendwa. Bwana asifiwe. Ingawaje Biblia inasema ya kwamba ati tufichane uchi wetu. Kuna uchi ingine mpendwa, hakuna haja. Kwa maana inaleta mapooza ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna yale ambao unajua kanisa likiwa na uovu mwingi na mabaya mengi, unadhani ya kwamba Mungu atakubali kuja kwa madhabahu kama haya? Mungu atakubali kuwatembelea wapendwa? Bwana asifiwe. Itakuwa ni vigumu sana. Jamaa mmoja alikuwa ananiambia ya kwamba kwa sababu ya mji huu wetu wa Kericho, ananiambia ya kwamba unaona vile siasa za Kericho ziko ni mbaya, maana watu wasikizani, watu wanafanya vimaovu, wakubwa katika kaunti wamepora vitu zote za kaunti. Na kwa hivyo hata wakati rais anataka kukuja katika kaunti hii, anasema ya kwamba watu ya Kericho kwanza wakubwa wasikilizane, wakae vizuri, ndiposa nikuje nitembee, na kama kuna mazuri ninaleta niyalete kama watu wako pamoja. Lakini kama kunaendelea diversity na maovu na mabaya, kama rais siwezi kuja katika mji wa Kericho. Ndio alikuwa ananiambia. Na mimi nikalinganisha nikasema, na je, Mungu wetu wa mbinguni ambaye ni mfalme wa wafalme, mahali ambapo pana maovu, mahali ambapo pana watu wasikizani, mahali ambapo watu wanatenda mabaya, yeye ndiye atakuja kuwaletea mazuri? Kama mfalme wa dunia anakataa kuleta vitu vizuri mahali pana hapana umoja, hapana mwelekeo, ni Mungu atalete mazuri kweli? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukikuwa watu wanaofanya mazuri na mema, tukikaa katika njia za Bwana, hata hatutaona ugumu wa kufanya mambo ambayo tunataka kufanya katika kanisa hili. Tukae vizuri wapendwa, tuache kuinukiana, tuache kusimanga, tuache Bwana asifiwe, tuwe watiifu, na njia zetu zitakapompendeza Bwana, basi ataamuru mema na yaje. Bwana asifiwe.
Hivyo wapendwa, kuna wakati ambapo hatutaona aibu. Kuna wakati ambapo hatutaibikia kanisa letu. Kuna wakati ambapo mpendo, ukikaa vizuri, hautaibika kwa ajili ya familia yako, hautaibika kwa ajili ya maisha yako. Mtu ambaye hana aibu katika maisha yake anaweza fikia mtu na amhubirie, lakini kama una aibu kwa ajili ya mambo yako na njia zako, hakuna vile ambavyo unaweza kavuta mtu katika wokovu wa Bwana. Mtu aliye na aibu hawezi akarejesha watu, hawezi akakanso watu. Mtu ambaye nyumba yake ni aibu, utaendaje kukanso nyumba ambayo pengine kuna shida mahali pale na nyumba yako haiyuko sawa? Hauwezi ukainua maisha ya mtu. Mtu wa aibu hawezi akainua maisha ya mtu yule mwingine, na hata hauwezi ukaongoza watu. Lakini kama mpendwa, wewe ni mjasiri na unajijua na unajifahamu, na Mungu mwenyewe anakulinda na anakuongoza, kuna mema na mazuri ambayo utatenda, na watu hata watakuchagua kuwa kama kiongozi wao. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo utafikia mwisho wa maisha, na wakati ambapo mambo yatakuwa yanafikia maisha mwisho, utakuwa mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Unakuta ya kwamba ukitaka, hebu enda tu usome katika kitabu cha Lamentation. Unaweza soma 3 na 4. Uangalie watu ambao walikuwa wamepatwa na aibu katika maisha yao, vile ambavyo walivyofanyiwa na Mungu. Ukisoma katika 4 hapo kwanza utasikia kwamba mstari wa kwanza, Lamentation ama maombolezo ile moja, lakini unaweza anzia 3 chapter 3 na usome chapter 4. Unasikia kwanza vile anavyosema, jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu hiyo safi ilivyobadilika, mawe ya patakatifu yametupwa, mwanzo wa kila njia. Mahali hapa unasikia ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameheshimika, alikuwa mzuri, sasa ameacha kung'aa, amekuwa ni kitu ambacho ni cha kuchukizwa. Maana dhahabu ikiwacha kung'aa haitaheshimika tena, haitakuwa na dhamana. Watu walio na aibu hawana dhamana mbele ya Mungu tena. Hivi ndivyo wana wa Israeli walivyokuwa mbele za Bwana. Walikuwa ni kitu cha kutamanika, ilikuwa ni taifa ambayo ilikuwa imebarikiwa, lakini kwa sababu ya maasi yao Mungu akawawacha. Wamekuwa ni dhahabu ambayo haing'ari tena. Ukisoma 2 unasikia ya kwamba wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Why my friend, usiwahi dhaniwa kuwa ya kwamba wewe ni udongo, maana udongo ni useless. Vyombo vya udongo havina dhamana, lakini kitu cha dhahabu ni cha dhamana kubwa. Ndiyo, vitu vya udongo vinaweza kufanya jambo, lakini haviheshimiki. Aibu inafanyaga mtu adhaniwe kuwa ni kama chombo cha udongo.
Si unaonaga nyungu imetengenezwa na nini? Na udongo, na inapikagiwa na nini? Na kuni. Kwa hivyo inafanya inakuwa na moshi mpaka inakuwa nyeusi. Kwa hivyo kama wewe ni chombo cha udongo, ni kitu ambacho ni cha aibu, hakiwezi kasafishika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo tuko katika ulimwengu huu na dunia hii, tunapoendelea kuishi katika maisha ya uteuwa na ya utakatifu, hata wakati ambapo utaondoka hapa duniani, utaenda kana mtu ambaye ameinua kichwa chake juu, hauna aibu. Bwana asifiwe. Tukisoma kitabu cha mwisho, halafu tuingie kwenye maombi. Najua ya kwamba hatutaibika maishani mwetu. Najua ya kwamba neno hili tumelisoma sana, lakini wacha tulisome. Najua ya kwamba tunalisoma katika saa zingine kwa maombolezi wapi, lakini sikia vile inasema ya kwamba katika Danieli 12 mstari wa pili. Danieli 12 mstari wa pili, neno la Bwana linasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wataamuka nyakati za mwisho wakiwa ni watu ambao watadharauliwa, watapata aibu ya milele. Uliishi katika nyumba ya Bwana, ulifanya mambo yote ambayo katika nyumba ya Bwana, lakini kwa sababu ya ukosaji wako na kwa sababu ya dhambi ambazo ulifanya na kwa sababu mahali pengine haukutii. Bwana asifiwe. Sisi hatutajua, lakini wakati wa kuamuka ndio tutajua ya kwamba kumbe huyu anaingia katika aibu, kwa sababu tulidhani tuko pamoja, lakini kumbe njia zake zilikuwa tofauti na njia zetu. Ndiposa unasikia katika hiyo Danieli anasema ya kwamba wengine wataamuka wapate uzima wa milele, lakini wengine aibu. Bwana asifiwe. Na hapo ndio mtaona wale watu ambao mlidhania kwamba ndio watakuwa mstari wa mbele, wale ambao mlidhani ndio watafika, wale ambao mlidhani ya kwamba ndio watalakiwa, kumbe hao ndio ambao wanaambiwa njia yako ni hii, wewe sio kondoo, wewe ni mbuzi. Aibu. Bwana asifiwe. Aibu ianzie hapa duniani, aibu iishie katika uzima wa milele. Au wale wengine katika uzima wa milele, wengine aibu katika kusaga na kuomboleza. Wapendwa, hakuna kitu kibaya mpendwa dunia hii kama mtu ambaye aliaibika ama aliaibishwa, njia zake hazikumpendeza Mungu, Mungu akamwachanisha, aibu ikaingia. Nyumba yake ni aibu, maisha yake ni aibu, kila kitu chake ni cha aibu. Hakuna kitu ambacho kina uhai ndani yake, katika jina la Yesu. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo najua ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wako mavumbini, na kwa sababu ya Mungu mwenyewe watapandishwa kwenye farasi, watasema, wataambia ya kwamba huyu ndiye ambaye anaheshimiwa na Mungu wa mbinguni, kwa sababu amekuwa mtiifu na ametembea katika njia za Bwana. Kuna wengine tunaodhania ya kwamba ndio watapanda farasi, lakini kumbe hao ndio watakuwa ya kwamba watafuta miguu yao kwenye mavumbi katika aibu yao. Simama kwa miguu yako mpendwa. Sijui wewe utakuwa upande gani, sijui wewe utaishia katika aibu ya mavumbini. Ulikuwa kwenye keti, umeshika, umeambiwa shuka, keti kwenye mavumbi, na aliyeketi katika mavumbi, panda, keti kwenye kiti.
Wewe mpendwa, unajijua na unajifahamu. Aibu ya aina gani ambayo umejitafutia? Na ni aibu aina gani ambayo mpendwa inagonga gonga, inabisha? Usikubali mpendwa, enda tu mbele zake Bwana, usinyamaze, kwa sababu aibu inaweza kuja wakati wowote katika maisha ya mwanadamu. Lakini mchana wa leo mpendwa, kuna Mungu mbinguni ambaye hutoa watu katika aibu. Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza badilisha aibu ambayo inaingia. Wewe tu ukinyanga, ukitii, wewe mwenyewe ukimwambia Bwana, niondolee aibu katika maisha yangu, niondolee aibu ya umasikini, niondolee aibu ya magonjwa. Maana kuna wengi wana magonjwa ambayo sio ya kawaida, ni Mungu amesababisha, kwa sababu hawakuenenda katika njia za kwake Bwana. Wako na shiko na magonjwa ya aibu, wamejificha manyumbani, hawajulikani mahali alipo, kwa sababu oh my God and my Father, najua ya kwamba Bwana wewe ni mwaminifu Jehova, unisaidie katika maisha haya ya wokovu, unisaidie katika njia hii ambayo Bwana umeniongoza ndani yake, ya kwamba Bwana nisiwahi lete aibu katika mwili wa Kristo, nisiwahi Bwana kukosa kukutendea yaliyo mema Bwana. Oh my God and my Father, hakuna mwingine kama wewe Yahweh, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye Jehova unaondolea watu aibu.